I'm a student at Utumishi Form 4, and the night ya the incident, so we were asleep and then we obviously had people like running, running, watu wakikimbia kimbia and all. So niliamshwa na my bedmate and then I thought that it was the matron mwenye anatufukuza kutoka dorm because tumechelewa, let's say, class. So mi si nikafanya tu na upole zangu nikijua ni mati, and then ndo nika notice ni kila mtu anakimbia. So somebody mwenye analala kwa dirisha akafungua dirisha akisema na hii moshi imekuwa mingi, ndo nikaona Stanford Oxford ikichomeka. Me, I sleep in the opposite dorm, si huko kwa that block. Nikashtuka kwanza, so people were jumping and I was like, "Eh, what's up?" So hadi mimi nikashtuka. So nilikuwa na jaribu kuharakisha I get out, but nikaanguka chini kibahati mbaya, nikaumia mgongo. So I don't remember from there. Nakumbuka tu nikiwa kwa gari, the ambulance ilikuwa inaenda and then I called my parents nikiwaambia nimeumia, mnikujie. So nikapiga and then they didn't show up. So it was around 6. So okay, hiyo ilikuwa around 2 something nikiwapiga juu moto ilianza. Mi nilitoka kwa dorm 12:30, but according to people wa Stanford Oxford ilianza around 12:10. So mi nikawapigia, nini ingine, wakakuja. Okay, wakukuja, wenye walikuja ilikuwa my uncles na auntie and then na cousin yangu. And nilikuwa nimekasirika kina mama wajakuja juu nikiwapigianga it's their norm wanafika within an hour, unaona, juu Gilgil Nakuru si that far. So I was like, it's already 6 na niliwapigia saa 8, they're not here. And then tukakakaa shule, tukakakaa, people were assembling nini, there was a lot of commotion here and there. And then this psychologist akakuja kuniambia story ya kina dad and all, exams kutokuwa and all. Hadi akitoa exams watu bado wako shule, hataki kuona watu bado wako shule. So I don't think akieka watoto waende home hata 3 days, 3, 4 days, watu tu wakuja home, ita change anything, unaona, juu sidhani kuna masomo kubwa sana unaweza soma in 4 days kenye. So aachilie tu watu waende home kiasi kutoa hiyo stress and all, juu sahii mashule mingi ziko home. So hata akisema ati we won't change the, sijui alisema sijui aje, we won't change the calendar because of a few schools, those few schools are what, like, ni hao ndo wana make the grade, unaona. So I consider and for my friends, I lost a lot of friends pia the same day, kina Cecilia and all, they were really, walikuwa my friends sana and nitawamiss. Na for those girls, watupe tu justice, unaona, watupe tu justice na wao. Hadi usielewi mbona wako na 30 days na washakuwa na proof yote. Oh, okay, maybe ni mimi sielewi venye hiyo vitu zinaenda, but still you want justice, yeah.
Mimi naitwa Henry Kipkosgei Cheruiyot, baba ya wakili. Wakili alipoteza mke wake kwa hiyo mkasa ya accident akikimbia shule ya Gilgil Academy. Waliposikia kwamba shule imeungua usiku, wakakimbia usiku kuenda kuona msichana wao, na kwa bahati mbaya hakufika shule, walipata ajali barabara ambaye bibi yake, kifo cha bibi yake ilisababishwa na hiyo kukimbia kuangalia watoto. Wakili ni kijana wangu, Faith ni mtoto wangu. Tulipata huu habari ya mkasa ya kifo cha mtoto wangu kwa huzuni. Sisi tukiwa jamii Tunataka msaada, serikali atusaidie kwa sababu kijana bado kwa hospitali, na mimi nasikia ataingia leo operation ya pili, na tuko na mzigo kubwa, mzigo wa hospitali, kugharamia bili ya hospitali. Bili ya hospitali sikia ni kubwa, tena bili ya kugharamia kusindikisha mtoto wangu Faith, gharama nasikia imekuwa juu. Kwa hivyo kilio changu ni kwa county government na national government watusaidie, kwa sababu hii kifo ilitokana na kukimbia kwa shule kuangalia mtoto ambaye alikuwa amepatwa na janga la moto. Kwa hivyo ilikuwa ghafla, hatukukuwa na mpango yoyote. Kijana bado kwa hospitali, gharama ya hospitali ile ya Gilgil hatujamaliza, gharama ya hapa tena, gharama ya mochari nasikia imepanda sana. Kilio changu na familia tunalilia county government na national government watusaidie.
Jina ni Amos Kiprop Koskei, ndugu ya Emmanuel Koskei, mwenye amepoteza bibi yake. So on that fateful day nilipigiwa simu around 5 in the morning from the hospital, that is St. Mary's Gilgil. Nikaambiwa your brother has been involved in an accident na anataka kukuona. So from between 5 na 6 nikajitayarisha, nikatoka Kericho all the way to Gilgil. So on my way I didn't connect at first that walikuwa naenda shule, nilikuwa na maybe alikuwa anatoka shughuli zake akikuja Nakuru. So kufika njiani kaambiwa kuna shule, hii shule ya Utumishi imechomeka na msichana wake ako huko form 4. So kidogo napiga simu tena naambiwa my in-law amekuwa involved pia, alikuwa kwa gari. So nika connect juu shule ya msichana wao na nao wamepata ajali around your area. So kufika Nakuru kaambiwa accident ilitokea na wao walikuwa wanaenda shule kuokoa hiyo nini, hiyo issue ya mtoto. So nikakimbia hospitali, nikamalizana na hospitali, nikapata kweli my brother ako kwa kitanda, alikuwa ameumia sana. So the most affected parts ni shoulder hapo, alafu pelvis, alafu some ribs are cracked. So after like 20 minutes I was requested also niende Gilgil ni identify body kama ni it's true ni ya in-law wangu. So ndio nikaandamana na watu watatu, kaenda tukashughulika, nikapata kweli ni yeye.
Nani alikuwa anaendesha lile gari?
Okay, ndugu yangu alikuwa anaendesha gari, alafu my in-law sasa alikuwa nyuma yake hiyo.
Na labda wakati mliongea na ndugu yako pale St. Mary's, ni mambo gani uliweza kumwelezea?
Mi vile nilifika tu nikaona hakuwa anaweza kuongea sana, so akanisalimia hivi, alafu machozi kidogo ikatoka. So nikamwambia tulia, tutaongea baadaye. So alikuwa juu bado madaktari walikuwa wanamshughulikia.
Hali yake saa iko vipi?
Hali yake saa hii si mbaya. He was scheduled for two major surgeries and one has been done. So we are expecting maybe today, later today in the evening or in the afternoon, the second one will be done. So tunasubiri ripoti ya daktari because he lost a lot of blood. So wanafanya transfusion, wanaona ikifika kiwango ile inatakikana ndio anaenda surgery. So at least one has been done. And another thing is concerning that surgeries, they are very expensive. When you talk of hip, is supposed to be done hip replacement or aweke chuma, alafu hapa imewekwa chuma tena. So tuna request pia hiyo financial support juu ilitupata kwa ghafla, ile unalala unataka kuamkia shughuli kesho, simu inakuja.
So tunaomba serikali ya county na pia ile ya serikali kuu itusaidie. Ni kitu haikupangwa. On Thursday we didn't tell him anything, and then on Friday tukamwambia vile mambo imeenda, because alikuwa anauliza uliza tu, ungempata tu anakuambia, "Where is my wife, bibi yangu ako wapi?" So between your time na Friday hatukuambia anything because we wanted actually to do the scan tuone kama kuna shida kichwa. So vile tuliona CT scan imetoka vizuri, tukachukua hatua sasa kumwambia ndio at least a heal once. So the first reaction ni ile sasa alibreak for like 30 minutes, ile tu kulia, I think anakumbuka, akalia akalia akalia, alafu baadaye sasa he came to terms. Alafu yeye mwenyewe alikuwa na kapicha kadogo, niambia vile niliturn hivi nilikuwa naona mtu ako kwa gari lakini hajasongi. So between your time na saa hii at least anaendelea kukubali.
My name is Anlene Cherop Kata, sister to Faith Chepchirchir Kata. Faith was my firstborn sister, very loving, caring, an advisor to the family. I think we've just lost an hero in the family. We loved her so much. Her death imekuja in a shock. Our bodies are in shock. Our hearts are still in denial. And at the moment, our family is planning on how to handle all these issues. Her kids still home, her husband bado ako hospitali. Well, I hope tuta come through on all these challenges. To any authority yenye iko na way ya kuhelp in terms of especially mambo na shule, watoto wanaendelea kuchoma shule, parents wana lose watoto wao, sisi pia tumelose, ndio tumelose dada yetu. I urge the very authorities wenye wanaweza saidia wa work on it because we are not ready to still lose so many souls. Yeah.